Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis anaendelea na ziara yake ya mataifa matatu ya kusini mashariki mwa Afrika hii leo akiwa Mauritius. Papa Francis anatarajiwa kuendelea kuhubiri ujumbe wa amani, upendo na maridhiano. Kabla ya kuelekea Mauritius, ametembelea Msumbiji na Madagascar alikolaani tofauti kubwa iliyopo kati ya watu maskini na matajiri pamoja na vitendo vya rushwa. Abdu Shakur Abud anaripoti.
Papa Francis anamaliza ziara yake nchi tatu za Afrika akiwa huko Mauritius kuanzia hii leo na kutoa wito kwa viongozi wa bara la Afrika kupambana na ulaji rushwa na kupunguza mwanya kati ya maskini na matajiri katika bara hilo. Hapo jana Jumapili aliongoza misa iliyokuwa kubwa iliyofanyika kwenye uwanja mkubwa katika kitongoji cha watu wenye mapato ya chini nje ya mji mkuu wa Madagascar, Antananarivo, na kuhudhuriwa na maelfu na maelfu ya waumini. Maafisa wa Vatican wanasema watayarishaji wa misa hiyo wanakadiria watu milioni 1 walihudhuria. Papa Francis alilaani utamaduni wa ukoo ambao unawapatia nafuu na nafasi nzuri wale watu wenye uhusiano na ukoo huo pekee na kuishi kwa hali ya anasa na kuwatenga walio wengi au kuwatenga ili kuwapokonya nafasi za kuimarisha maisha yao.
Diventa la chiave decisiva e determinante di tutto ciò che è giusto e buono, si finisce per giustificare e persino consacrare alcuni comportamenti che portano alla cultura del privilegio e dell'esclusione, favoritismi, clientismi e quindi corruzione.
Wakati familia inageuka na kuwa kigezo kikuu cha kuamua kilicho sahihi na kizuri, tunaishia kuhalalisha au hata kukubaliana na tabia inayotu ongozo kuelekea katika utamaduni wenye uwezo na kuwatenga wasio na uwezo huo. Yaani kunazuka upendeleo, ukubwa na hatimaye matokeo ni ulaji rushwa.
Mpango wa chakula wa Umoja wa Mataifa WFP unakadiria kwamba zaidi ya asilimia 90 ya wakazi milioni 26 wa Madagascar wanaishi katika umaskini wa chini ya dola 2 kwa siku, kukiwepo na utapiamlo ulioenea sana miongoni mwa watoto. Ulaji rushwa umekithiri miongoni mwa tabaka la wanasiasa na wafanyabiashara wa kisiwa hicho, kufuatana na mashirika ya kimataifa ya kupambana na rushwa kama vile Transparency International ambayo inaiorodhesha Madagascar katika robo ya juu ya kwanza ya nchi zinazoongoza katika ulaji rushwa.
Quanti uomini e donne, giovani, bambini soffrano e sono totalmente privi di tutto.
Tunapoangalia kila pembe karibu yetu, unaona jinsi wanaume na wanawake, vijana na watoto wanataabika na wenye mahitaji ya dharura.
Questo non fa parte del piano di Dio.
Hii si sehemu ya mpango wa Mwenyezi Mungu.
Quanto è urgente questo invito.
Alipokutana na viongozi wa asasi za kijamii siku ya Jumamosi, Papa Francis amewahimiza viongozi wa taifa hilo la Madagascar kupigana kwa nguvu zote na kwa dhati kila aina ya janga la rushwa na uvumi ambao anasema unaongeza mwanya wa kijamii na kukabiliana na hali ya ukosefu wa utulivu na kutengwa jamii ambayo daima hubuni hali ya umaskini uliokithiri. Tangu alipoanza ziara yake Msumbiji hadi kuelekea Madagascar na hii leo Mauritius, Papa Francis amekuwa akizungumzia swala hilo hilo juu ya mwanya kati ya matajiri na maskini barani Afrika, akisisitiza ni mojawapo ya chanzo cha ukosefu wa amani. Katika ibada hiyo kulikuwa na kwaya na ngoma za kienyeji mwanzoni na mwisho wa misa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.